Wagwan watu wangu wa power manze, karibuni again to this podcast The Rising Rhythms manze. Na manze, shukran guys for the last episode tulishoot hapo na tumepata a lot of support kutoka kwenyu manze. Keep the same spirit manze. Yeah manze. Sijui Waswahili wanasemanga nimejawa na furaha ribo ribo, ni ribo ribo mani director. Today is the day manze. I'll be co-hosting with alongside Mr. Craft manze. In the building manze.
Bana jo. Kama kawa.
Ndo at least to take this show to the next step manze.
Bana eh. Kabisa lazima iende, inaitwa Rising Rhythm.
Yeah manze.
Bana lazima ifike mahali tunang'am. So for today, leo tunajua kama kawa, leo mambo ni moto.
Kabisa, unajua the center where the youth's voices manze.
Hakuna Unajua kama kawaida. Bana. So leo in the building tuko na nani? Tuko na Sir Kola mwenyewe.
Kola mwenyewe, wea wea, badman siku zote.
Ai, noma sana.
Badman siku zote.
Bana, area code bana, umesunda.
Area code manze, Kibich tu siku zote. West
Bana.
Kabisa.
side, west side siku zote.
Sema west side siku zote.
Sema kama
Namba 8, namba 8.
si namba 8 hakuna.
Ah, kasi namba 8 mimi sitambui
Noma.
Leo usicheze.
Hiyo ndo hood.
Bana.
Na manze leo asante manze ku pull up manze kwa hii show yetu manze. At least uonge na mayouth man hapo nje, tusikie sauti yako manze.
Bana.
Unajua through this show tuna inspire wengi manze. Na tukiona youth man kama unakam kwa show manze, uambiane the experience yako, hustle yako. A lot of people wanakuwa inspired pale hivi nje manze. So tukianza hii show labda utuambie we ni nani? Unapiga nini, mboka gani?
Kwa majina Sir Kola siku zote, badman mwenyewe manze. Mnisa kutoka namba 8 hivyo. Mi nachapa tu mboka doba siku zombo. Mi ni mnisa naisukuma one man tu hivyo.
Wagwan, wagwan.
So wewe pengine maybe unaweza tueleza okay, kwa hii journey ya usanii una feel aje hii current ya usanii uli from the time uanze mpaka una feel aje?
From the time nianze imekuwa tu fiti. Juu hiyo time ya kuchora madoba, una pull up studio, ina nice manze. So far mi journey imekuwa tu fiti.
Imekuwa fiti manze.
Imekuwa fiti, iko fun.
Na umesema wewe ni mnisa manze, unapiga madoba hapo hivyo. Una generalize kwa ngoma gani? Unajua kuna bongo, kuna hizi so yako ni gani?
Yeah, mimi nachapa a lot of genres, so I'm not in one genre. So kama naweza piga pop, naweza chapa dancehall, naweza piga trap na bado naweza piga hip hop.
Okay.
Hadi afrobeat ukinipea beat tu yake napiga.
Unapiga mnoma sana.
Kuna doba fulani nimefanya hapo hivyo inaitwa Girl on My Mind. Ilikuwa hiyo beat ya afro. Unaweza enda hapo hivyo Sir Kola unaikichekiche hivyo.
Wagwan.
Bana jo.
Man.
Na ni inafaa watu wanafika huko
Bana, mnafaa mfike huko mnavuruga jo.
Wanafanya ile kitu.
na pengine sasa maybe utueleze hii journey yako ya usanii imekuwa aje?
Usanii, journey imekuwa fiti. Juu compare vile nilianza na mahali at least sasa nimefika, kuna tofauti.
Kuna tofauti.
Ndio maana nasema kila kitu inaanzanga tu na dream.
Kweli, kweli.
Dream imetosha tu, hata kama una plan, as long as kuna hiyo dream, for now hiyo imetosha. Then unaenda tu kibuild build mdogo mdogo. Manze.
So like venye umesema unapiga ngoma manze, nini ilikuinspire kupiga ngoma? Unaona, unajua mtu amkangi tu anasema leo mimi nataka kuimba. Unaona, nini ilikuinspire ukaamua leo mimi naimba manze?
Nilikuwa kitu kama maraima hivi unakiche. So hiyo time sikuwa najua ati inaweza kuwa mnisa kitu kaa hiyo. But sasa napata ile time tu nimemedi niko solo. Napata tu na rhyme rhyme na mavitu. But sasa mimi naichukua tu kama tu ile tu ya maufala ufala hivi. Then nikaingia hivi high school. Nilikuwa form jamo. Sasa hiyo day tulikuwa na hizi ma nini, hizi mavako za ma church church hizo. So day fulani nimeenda nikamedi na mniga fulani hapo alikuwa form 2. Sasa mimi nilikuwa form jamo hiyo time. So tumekaa naye hapo hivyo, naona huyu msee anatoa mbuku, anaanza tu kuandika andika vitu. Mimi nadhani ni nini? Hizo mavako tu ana preach preach. Lakini karibia naona nasema hii kitu inakaa doba. Sasa vile so nikamwambia, sasa nikamuuliza, sasa ni doba mnaandika nini? Akaniambia yeye ni doba. Nikakuwa curious sana.
Nikamwambia tebu nisaidie niandike. Sasa nikachukua biro, nikajaribu hiyo nini ya kwanza. Yo hata tu line ya kwanza ilinishinda kabisa.
Ikakushinda, ikakuwa noma manze.
So boy akaniambia aje, cheki, acha nikuanzishie. Nakumbuka tena hizo words ilikuwa nikipull up leta red carpet. Hadi wa leo nakumbukanga tu.
Noma.
Sasa akanipea hivyo manze. Nikasema wa, hii sasa nitaduaje? Nikachukua tu hiyo kitabu manze, nikaisunda tu. Nikatega tu chachi isha niende tu preps. Preps nikatoa hiyo mbuku. Nimewaza waza tu zile maeria hadi saa kusoma hadi ilikuwa imeshanikatia, so mimi na medi medi tu hivi. Kiasi kiasi napata tu naanza tu kuandika andika hiyo doba. Nikaandika ka paragraph moja hivi. Si nikanaisika. Nikadungia mori yangu fulani nikamwambia, cheki, mimi kutoka leo walai mimi nadai kuwa mnisa. Na kutoka hiyo day hadi wa leo manze, niko tu kwa hiyo journey.
Noma.
Sema kutoka hiyo day
Noma.
Kutoka hiyo day nikasema tu mimi lazima nikuwe mnisa.
ukaamua ikue ikue.
Inafaa tu.
Bana, hiyo ni kitu fiti bana. Jue at least kwa industry pia ukishikilia tu hivyo bado sema kuna hopes hapo mbele, si ndio?
Kuna hopes manze.
Bana, lakini kama kawa lazima tu hii journey kuna venye iko na uzito wake, si ndio?
Manze, ma challenges mingi.
Challenges bana, na bado kuna zile vitu zinaku keep on going, zinakumotivate, si ndio? So maybe si hatutaki kuona zile vitu challenges sana, nataka tutelezee zile vitu at least zinakumotivate, nafanya bado ungali hapo unasema ni mimi na ni mimi.
Kwanza lazima ujitambue manze.
Sauti kiasi.
Lazima ujitambue. Mi naonanga nimejitambua mbaya. Mi nasemanga mbele nyuma mi ni mdeadly. Sasa kutoka hapo mi nasema tu mi lazima ni push. Juu najua kuna day tu itajipa. Juu hakuna vile hiyo day naamka tu ati naanza kuimba, unainvest, maganji nini, ma 1 2 3 alafu ikose kujipa. Hiyo itakuwa vako ya nako.
Napenda venye unajiamini. Unajua first step ni kujiaminia kwanza.
Lazima ujiaminie. Kama hujajiaminia, hauwezi chapa hiyo kitu.
Usipojiaminia inakuwa ngumu, unaona?
Hauwezi chapa doba.
Napenda hivyo. Na pia unajua kwa hiyo process yako ya mziki pia, najua kuna wale wamekupea support ama nini. For example unapata labda kama pero wako unapata like unapata mkora kwa zile za nimekupeleka chuo usome ukuje kuwa daktari, lawyer, alafu unataka kuwa msanii aje kiaje. Unaweza tuambia tu like venye imekuwa.
Hizo vako ziko kwanza vile time nilikuwa naingia sana nadai kuanza kuchapa hii unisa. Wasee walikuwa wanasema ati hakuna. Ati we enda chuo usome, ukimaliza ndo uanze, lakini mimi nilikuwa na feel tu manze hii fire ina burn, nikasema mi siwezi medi, mi lazima nifike stu.
Lazima ufike.
So hizo vako zinakuanga, utapata mzazi anadai chop chop, lakini wewe uko hizo mavako saa hiyo, unadai tu kusukuma doba.
Hiyo matime kwanza, hizo matime unapata mode pia pale anakufunza labda content aingia nakwambia wewe unataka kuwa msanii kwa hii Kenya huwezi enda mahali.
Sema nyuma ya kitabu ni mimi.
Kijana amepewa assignment andika, lakini nyuma ya mbuku ako zile za ma lines tu.
Walai. Chai anahubiri huko mbele lakini.
Kwanza mi nilikuwa na medi backbench na mori yangu fulani hapo hivo anaitwa Sami manze boya.
No.
Big up to Sami manze. Huyo ni G wangu mbaya. So day tunakaanga tu naye huko hivo. Mi natoa tu time moda anafunza. Mi natoa tu mbuku naanza tu kuchonga chonga madoba. Chonga chonga tu madoba. Nilikuwa nazoea tu hivo. Kwanza ilikuwa na specific lessons unang'am tu. Hauwezi anza kuchora nini kwa daro ya hesabu. Sasa ilikuwa tu ma nini ma specific subjects.
Naelewa.
Sasa nilikuwa nadu chora chora inanibamba. After muda imetoka naimbia huo desk yangu. Hivyo tu.
Hiyo time manze mmoja anafunza chemistry, lakini wewe uko tu na ma chemistry zako za ma lines tu.
Najua kabaridi.
No.
Bana. So kuna time nakumbuka kuna project fulani hivi ilidrop inaitwa Gwala, nilicheki. So mi kitu as in, kuna watu walikuwa wanasema hii project ni your first project kupiga kitu kaa hiyo. So unapata maybe wengine walikuwa wanasema ulikuwa unaitry kitu kaa hiyo. Nakumbuka hapo street bado. So sijui wewe unaweza ambia wasee nini kuhusu hiyo project ya Gwala.
Kwanza hiyo gwala nakumbuka hadi sikuwa nimepanga hadi kuiandika. Sikuwa nimepanga kuandika doba inaitwa gwala. Basa kuna tu magidha fulani tu nimeingia tu base mi nikamedi tu si unang'am tu. Nikamedi, nikachukua tu mapods nikasunda. Then nakumbuka nilikuwa nimedownload hiyo beat.
Sasa nikachukua tu hiyo ma earphones nikasunda, nikasema acha nisikizie hii beat. Nikasikizia hiyo beat bila hadi kutunga. Nikaisikizia tu, nikaisikizia. Sasa hadi ikabaki tu kwa akili yangu ina play. So the fine tu mimi nimemedi tu kwa keja hivi. Napata tu naanza tu kusema gwala. Gwala do, as in nilikuwa nadai do. Hiyo time hadi sikuwa na do.
Ganji.
So nasema mi nadai do, gwala, kichele. Sasa ndo nikasema enyewe naeza andika doba ya do. So nikaplay hiyo beat. Nikaanza tu kuandika, nikaandika, ikanibamba aje. Ikabidi nimepull up tu studio kabaridi.
Na hivyo hivyo ikakuwa ngoma.
Tukaiangusha tu manze. Big up to Kantes on the track.
Bana jo.
Yeye ndo mninja mwenye alichapa hiyo doba.
Okay.
Bana jo.
Alafu G wangu hapa hivi alinichapia videsa.
Noma sana.
Bana kama kawaida.
Huu ni videographer wangu hatari.
Wala
Huu ni videographer wangu hatari, baddest.
wacha huyu jamaa anakula mali mbili tu. Ako hapa na ku
Huu ndo G wangu.
Unajua hii maisha we lazima udhokome utafute.
uwezi moja.
Lazima uteke. Huu tumekuwa naye. Huu ni
Hata mimi mkiniona tu makanga manze nimekuja kubeba na gari, ingia tu.
ingia tu,
Si ndio? Hata kama tuendi huko tunabidi tumeingia tu.
Ni mboka. Kusupport manze.
ingia tu manze.
Tunaenda, si ndio?
Sana kama
Bana.
Napenda hivyo, napenda hivyo.
support hapo hivyo tuendelee.
Na Tukiongelea mambo hii Kenyan music industry, unaicheki aje juu unapata ma youth man wengi wanaingilianga, unapata gengetone, arbantone, lakini ukiangalia Kenyan music industry unapata arbantone imeshika kwa kiasi fulani alafu inaacha, gengetone inaingia inaisha. So unaiona aje hii industry ya ngoma ya Kenya?
Vile nimecheki, Wakenya wadai kitu moja.
Mhm.
Wadai kitu moja, wanadai variety, wanadai vitu most. That's why mi na encouraging wase wengi waingie kwa the music industry. Kila msaa come na flow yake. Ukuwe different because Wakenya wanapenda vitu different. We come na doba moja, tutaisikiza itubo tuachane nayo. Na nakwambia Kenya tunaweza kuhype na tena
So which means najaribu kusema Kenya wako more focused into trends.
Kenya tunaenda na matrends. So lazima pia ukeep rada, but pia lazima ufikirie nini, usifikirie Kenya pekee. Kuna hadi mayolo pia manze.
Una bana jo. Unajua bado apart from hapa bado tuna target.
Because lazima home kwanza manze. Ukidai support lazima uanze tu home. Home kisha kubuild manze.
Mhm.
Wakuaminie msee. So si wanakuboost tu juu.
Bana jo, inafaa hivyo. So na kuna hii swali wasee hujiuliza mostly.
Mhm.
Unapata inakuanga mostly huwa ina rely kwa wasanii. Moments zako tu, zile best moments zako, tuseme ukiwa studio ama ukiwa shoot, anyway, yani place bora iko kwa usanii. Moment gani ishai kubamba tu ka?
Kuna sometimes nadaingi kwenda kutoa doba, niko na beat na hadi sijaandika hata line moja. Niko tu hivo. Then naendanga tu studio, sana nakuanga hapo nikiingia studio mi nakuanga nimechill.
Mhm.
Naingia na play hiyo beat, then nachonga tu mrista hapo, alafu hapo ndo na record ya. So studio mi naingianga na nitachora hapo hiyo time yote, alafu nitaingia kuta record, so na feeling fit unacheki.
Mhm.
Bana jo.
Mhm. Na napenda hivyo. Na ukiangalia musicians wengi wa Kenya, wale wenye wako upgrowing, wenye bado wako wadogo wanajaribu kuja, unapata akijaribu kwenda kupiga collab labda na mnisa mwingine mkubwa Kenya, napata like huyu msanii anamwambia hapana, wewe fika mahali, like lazima ukuwe na jina kwanza, ama wanaongojanga wewe msanii ule mdogo kwanza ngoma yako ihit ama itrend ndo wapige nini na collab na wewe.
Hadi si jina ni ganji unacheki.
Ganji.
Tuanze tu na ganji, gwala tu.
Mhm.
Because sasa najua kuna tu mnisafari ukimkamia na kichele tu vitu mwambie cheki mi nadai collabo.
Anakupea. Mhm.
Atakupea collabo manze. Then sasa ndo kuna ule wa buzz.
Mhm.
Ule wa buzz watasema saka buzz kwanza ama saka numbers ndo come tupige.
Mhm. Mhm.
Ama upate hit song sasa kunao pia. So ina depend kuna wado, kuna wasee wanataka ukuwe na hit song, kuna wasee lazima buzz zako zikuwe moto.
Mhm.
Ndo waseme enyewe we buzz zako zinaweza ingia na zangu kama tupige collabo.
Mhm. Mhm. So at the end of the day ni kama tu biashara tu.
Kama tu biz.
Mhm.
Na mimi niko na issue hapo kwa collabo. So hii collabo msee anaonage na mbenefit aje yenye ni lazima atoe do ndio apate hiyo?
Mhm.
Kwani ni kitu gani hapo anajaribu
Kuna wale wenye tu wanadai tu ya kudandia career, si unang'aa mtu. Kuna ule msee anaona Naona mi ni upcoming, lakini huyu jamaa pia ni upcoming, but hawezi mcompare mi na yeye.
kudandia career?
Kuna vile yeye ameendaenda kiasi. So acha tu mi niingie, hata sina doba YouTube, but acha nichape na doba yangu ya kwanza, unacheki. So ni kudandia career.
Kudandia career.
We hadi ona hadi doba hadi jamo umerecord, but unadai yako ya kwanza ikuwe collabo na huo msee.
So inabidi atoe do ndio apige collabo.
Unacheki sa hiyo lazima at least ujibuild kiasi, hadi ukuwe na numbers.
Ukweli, ukweli.
Sa mnasaidiana, because hiyo ndo nini ya collabo.
Lazima ukuwe na jina kwanza.
Collabo si ni kunini, mnasaidiana pia.
Bana, hata mi na prefer ile pesa yenye unapiga nayo collabo. Piga nayo ngoma yako ama ni aje?
Piga nayo ngoma kwanza kabaridi tu
Hiyo yako manze. Ifanye trends manze, ma challenges unaona?
Piga nayo ngoma yako eh.
hivyo, then ukam tupige. Kwanza hakuna haja mi nikulete ukuje uangushe bars kwa doba.
Ukweli, ukweli.
Na ukweli.
Hiyo haiwezi kuwa rada. Hata kaa ni kichele, hata kaa ni kichele.
Na unaangalia kwa
Okay, kichele iko fiti pia, lakini ukiangalia pia mabars ina matter.
Ina matter, hiyo ni ukweli. Juu mimi siwezi kuleta tu kwa ngoma yangu like hakuna impact unanipea. Lazima pia unitengenezee jina pia, unaona?
Usibenefit kwa kichele pekee.
Peke kusaidiana tu. Na pia ukiangalia hii music ya Kenya pia unakuanga na lot of scandals manze, unapata mara sijui nani ameachana na huyu, mara sijui huyu na unaweza take yako ni gani kwa hii music industry na hizo ma scandal hutokea kwa wasanii especially?
Mi hadi first sikuangi kwa masocials hivo sana. Hiyo naeza waambia kabaridi. Sikuangi kwa masocial sana. So hadi maybe nisikiange tu wasee tu kama na mbogi ati oh amesalidu hivi na hivi, but ile ya kucheki sikuangi rada vile, sikuangi kwa masocial sana. Juu najua lazima usake kwa mandira kusakasaka.
Na mbona basi hao wasanii sasa unapata mtu akishaamua kusettle na familia, unapata like okay, kuna hao wenye yao imekuwa successful, but unaona wasanii wengi wenye wako kwa familia unapata like hawa end up for long, like for one year unapata ameachana na huyu, mara huyu amedivorce huyu. Mbona hawawezi tu enda like for long?
Take yangu hapo, hiyo ni from my perspective. That is, yeah. So unaweza pata maybe walianza from scratch tu. Hakuwa na kitu wote, si ndio? But walikuwa wanapendana. Then wana kiasi moja anaomoka, anasaidia huyu, wana build together. But unajua ganji ikishaingia ni hivyo. Najua nasemanga if you want to know a real man, mpe power. Power ndio itaonyesha huyu msee ni nani.
Sema hii ni polygamist sasa hapa.
Ganji ndio inakupea power. So ni then so unapata hapo washaanza kuingiza ganji, kiburi lazima ingie.
Kiburi lazima ingie.
So naambia mimi hadi sidai, unaniambia nini?
Utaniambia nini na mimi ni pesa?
Na hadi nikidai mimi naweza chuja hapa niende zangu. Si niko magwala, niko
Manze.
Na nini sasa inaweza kuwa inafanya mtu juu ako na doa kuwe na kiburi ama ni hivyo naturally tu?
maziwa, utaduaje? Na feel ni nature tu.
Manze.
Nature.
Nature.
Ukishika doa lazima pia uji
Watu lazima wakufeel manze. Lazima mtajua mi niko na exist.
Ukishika do huwezi baki the same. Hiyo ni fact, huwezi baki, lazima utachange.
Ay, enyewe.
From behavior kila kitu.
Asi mimi mniletee hiyo pesa muone nitabaki the same tu.
Ah, wapi bana. Kwanza.
But unajua pesa ikiingia sherehe kidogo lazima tupige manze.
Lakini sawa, wewe imagine.
Na huwezi piga sherehe bado ulikuwa unapiga vile bado ukiwa na do, lazima
Ay, ni kweli. Hiyo ni kweli. Unasema unatoka local.
upande maidhe. Panga hivyo.
Lazima.
Sema unatoka from Blue Eyes to Gilbey's, panda ukiendaga hadi NS.
Noma. Bro, nikipandanga tu juu juu tu Mbogi kidogo unaanza kuachana na mambogi na ya noma.
Unaona, ni hivyo tu.
Bana. Alafu so mi ningedai kuuliza kitu moja. Ushaipiga show?
So, ile zenye ya kiplani nishachapa show ya
Ushai. So experience yako wewe na mafans ulifeel aje hiyo time?
mafans walikuwa fit. Kwanza hadi nilikuwa surprised hadi wanajua madoba zangu.
Ona.
Noma.
Unajua kuna place ingine tu unaendanga tu unajua tu huyu ni best yangu huyu, but hao ndo wanajua madoba zangu. Though unapata msee anasema huyu si ni Sir Kola. So una feel tu bie.
Okay.
Then hadi kwanza nakumbuka time high school nilikuwa nishatoa doba zingine.
Ukiwa high school?
Nilikuwa nishatoa madoba zingine.
Msee.
So naingia tu hivi, naingia hivi shule, kila msee anajua tu huyu ni Mnisa.
Noma.
Hadi mamoda alikuwa anatambua huyu boy ni Mnisa tu.
Okay.
Hadi anaingia daro anasema huyu ni Mnisa. Hadi walikuwa wanajua hizo madoba. So unapata tu hadi wasee wamemedi tu, wanaanza tu kuimba. Ukifika unapata wanacheza doba yako, so una feel tu fiti.
Kwanza venye high school kulikuwa na ka feeling fulani watu wamekujua manze wewe ni celeb unapiga ngoma.
Kwanza jua ni msanii.
Utaniambia nini?
Hiyo yani wasee wakijua wewe ni
Kwanza
Manze.
msanii una level ingine obvious.
machuo, magidha Zake tuma usiku, mi na maninja wangu time sasa tukawa naelekea kufanya makei huko hivyo hivyo. So kwa tunachukua hizi ma success cards. So unajua inakuanga na kabeat fulani hiyo rhythm. So tunachukua, tunaisunda, tunaanza ku freestyle tu.
Mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo tu manze. Big up kwa maji. Mwalimu Kojo, big up walai. Au maninja.
Bana.
Na una feel aje na hii gava? Gava hii, una feel like does it support manze the youth manze in terms of music? Kuna ile do wanawapea kama wasanii ama lazima tu like ufike pale ndo gava ikukujie?
Manze mi vako za gava mi sikuangi
Udai hadi.
mi siwezi tegemea gava. Mi kwangu mi gava haijanisaidia, so hadi siwezi sema mi sikuangi sitegemei gava. Hadi wapandishe nini do ngapi, si tutasaka tubuy.
Tasaka tu manze. Juu at the end of the day hata waeke sijui unga bei ngapi.
Hebu tulieni kwanza. Unajua sasa hapa ola, unajua kuna watu huko nje wanang'ang'ana hii stuff irudi chini.
Haiwezi.
Unajua tu
Lakini okay, sikatai gava.
gava ni gava imekuwa na
Gava iko na mani mingi sana.
Lakini ukisema tu ukweli unajua.
short, hawezi tegemea gava. Usibaki tu tegemee gava. Hadi chapa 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 hustle kiasi, usitegemee gava so.
Hiyo ni ukweli. Kwa sababu unaangalia tu kusema tu ukweli kwa music industry, hata tuseme tu sanaa, acha tu hata music sanaa yote tu. Ndo gava i come through i support huyu artist. Labda uku unapata like huyu labda huyu artist kuna venye amefanya impact mahali ndio gava imsaidie. Gava haiwezi kuja tu huko chini kutoe tu hapo hivyo ati sasa wewe kama tumekupea hii do nini.
Yeah.
Lazima ukuwe umefanya kitu yenye inaonekana.
Na hakuna, in short hakuna ule msee anasimamia hizi stuff za media.
Kunayo bro, kunayo na hadi pesa inatolewa.
Sasa huyo ndo shida. Huyo ndo anatukoroga. Kwa sababu ukipiga plani ni aje, kuna hizi content fulani ziko unapata mtu akiwa Kenya haezi ziproduce, but unapata za outside zinakuwa watched hapa Kenya.
Hiyo ndio Hawezi. Hiyo ni ukweli.
Unaona kitu kaa hiyo. So unapata gava kuna bado inatulimit. So unaona hii gava kwa mfano vitu kama ikifika hapa ni stuff na copyright. Unaonanga gava hapo ndo sa gava huwa inaingilia mostly. Ikisikia kuna mahali copyright sababu wanajua bado hapa kuna issue ya copyright, hapa ndo tunaenda kukula. So unapata bado gava hao si bado wanawaka hapo, wanakula bado tu kutumia tu the same same, but wataki kuisupport.
Wanakula.
Unaona kitu kaa hiyo. That's why nasema bado industry ya Kenya bado kuna venye gava
Hawajaichukulia serious but unajua industry ya Kenya gava haitaki kuipea like serious attention, wanafocus tu kwa vitu zingine, other sectors. But angalia kama tuseme hata maneighbors wetu hapa VTZ manze, angalia Afrobeat, Afrobongo yao manze, like ni kitu inajulikana.
Bana.
Unapata hata sisi wa Kenya tunaisupport sana. Actually the recent research ilifanyika ilikuwa inasema ya kwamba Afrobongo wenye wanaiwatch sana hata si wao wa TZ, ni sisi wa Kenya manze.
Ni wa Kenya sasa.
Lakini sisi unapata sisi doba zetu sasa hatusupport local artists.
Na
Sijui ni kwa nini una feel like unaweza tuambia labda mbona una feel like Kenyans hatu support local artists sana, tunaamua tu support wale wa nje akina sijui Diamond nani, mbona tusisupport sisi tu ma local artist wetu hapa hivi?
But unajua si kila msee ana support akina Diamond, hiyo mbogi tu. Mi naweza sema ukiangalia fan base mostly hawa wasee, okay, a part of it ni Kenya, hiyo ni ukweli. But sasa tukijaribu kuja kwa genders, unaonanga ukiangalia hawa wasee mostly wanapenda hizo ma love song, unacheki. Hizo ma love song, but sasa wanaileta na Kiswahili kidesign fiti.
Kiswahili, yeah.
So mi naona kuna design wasee, so unajua love si ni ka feelings, ndio? Na mi nasemanga feeling ni kitu ingine hapo strong. So unapata wasee hiyo feeling, kuna design wanasikiza hizo madoba zinawabamba, wanapata hiyo ka feeling, si ndio? So unaona unapata wasee wengi wanapenda kusikiza bongo. That's why ukiangalia ma hit songs mingi za wasee zinakuanga ma love songs. Unacheki? Angalia tu TZ, inakuanga tu ma love song nini.
Ma love song mostly.
Na pia ma TZ husukuma mavida hatari. Unacheki? Wao husukuma hawa watu ama shughuli zao si chache.
Au pia shughuli zao ziko sure.
Mi nimekichekiche mavida sasa zao ni ingine hatari. Pata hadi wanajenga marotejo wanakama wanabomoa.
Hiyo ni ukweli.
Tu juu ya videsa. So pia wana invest.
So na kuna nani ilikuwa Benzema alipost akasema Kitu inachangia bado kwa kurudisha hizi music industry ya Kenya chini ni ati kuna vitu mob sana zinatokea. Unapata kwa mfano kuna genre ya genge, kuna dancehall, kuna hip hop, na zote unapata Wakenya wanataka kuzipea focus.
Man. Zote focus zote unapata.
So utapata it's like watu wa 10 wako kwa dancehall, watu 6 wako huku, wengine wako huku. So unapata somehow ndio hiyo.
Afrobeat pia wanajaribu kung'ang'ana nayo na hata si yetu manze.
Wengine kitu kaa hiyo. So sijui maybe wewe una support hiyo ama unaona inaweza kuwa ni aje?
Mi naona so Benzema alikuwa anadai like tukue fixed kwa hii ni moja, kwa genre moja. Siwezi take hiyo. Hatuwezi kuwa fixed kwa kitu moja. Lazima kuwe na variety.
To choose from.
Hawezi satisfy human ones.
Hiyo ni ukweli.
So tunajaribu kuzisatisfy hata kama hatuwezi. That's why unapata magenres mingi zinakuja. Hata kama hatuwezi, we try, unacheki.
Na kufeel hapo.
Sasa ndio maana mi si agree na Benzema kwa hiyo.
Na kuna mtu alimsupport bado akasema ni aje. Okay, unapata TZ wako na hiyo nini yao ya bongo. Unapata Afro iko huko, umeona kitu kaa hiyo.
South Africa mapiano.
South Africa ya mapiano. So ukifika hapa Kenya sasa sisi tunapiga zote.
Zote tunazichanganya tu hapo ndani.
Tumechukua zote tumezichanganya. Kuna msee bado alikuwa anamsupport akisema hiyo. So alafu kuna huyu msee alikuwa anasema aje, Kenya shida si hiyo. Kenya shida ni kudeal na trends. Umeona? Kenya wana deal na trends mostly. Alafu bado akasema kuna time itakam Kenya itakuwa na specific genre yake. Hiyo kitu ni itakam ama
Ai, itakam kweli. I guess sidhani kama itakam.
For sure.
Juu angalia kulikuwa na Gengetone. Actually unajua Gengetone ilitoka ni Kenya, si ndio? Na hiyo ndio ile time tulijua manze, tulikuwa high school tulijua manze Gengetone sasa inaenda ku take over industry ya Kenya.
Kenya.
But ona ilienda ikakufa. Arbantone ikakuja tukafikiria tena Arbantone ikaenda. So Kenya sijui tukoaje tu like
Hiyo tuseme Kenya sasa ni tuko kwa zote ama
tu kwa zote tu.
Tuko kwa zote, hiyo unaona.
Venye alisema tu tuko diverse, wacha tu tukue tu hivyo.
Because tukijaribu hatuwezi, hawezi. Imagine sahii ati mimi sasa kuja uniambia ati kutoka sasa tutakuwa tunasikiza tu hizi doba pekee.
Manze.
Niache kusikiza zile na kazi na nibamba. Unaduaje?
Juu niko sure hata huko TZ si wote wanapenda hizo mabongo nini, si ndio?
Pengine maybe tukielekea kumaliza maliza. Kenya okay, tumespecify sana Kenya mostly, but umework na maproducer, una feel aje kwa production iko aje, tuko level gani? Tukimalizia hii ni ya Kenya tu, kwa production level ya from audio, in short production tu yote.
Production ya Kenya kwanza naweza sema beat. Beat wa tafash sana kwa kila mnisa. Upate msanii anaweza kusundia beat fit yenye itakubamba, inakuanga so rare.
Tricky.
But ukicheki hasa Mayolo, hata tusiende mbali, tuende tu hapa Jamaica. Unacheki, angalia beats zao, hizo ma dancehall beats. Wasanii wakiupload beat wanaekanga tu hivyo free. Sisi tunapata zetu, sisi tunakam tunazisample, tunazitumia.
Lazima tu nini kidogo.
So naweza sema Kenya in terms of ma producers wajitume kwa mabeats, upload mabeats mingi, wajifunze funze mambo mabeat ikuwe fiti. But kwa production level mali kama Videsa, hiyo tunajaribu, hiyo siwezi Vixen wako msee.
Hapo iko noma. Na mavixen hivyo.
Hiyo hapo Kenya tuko rada.
So So unaweza tuambia labda kama kuna project ingine uko kwa store ama kuna album unaenda kurelease, unaweza tuambia tu na.
Kuna nini na kam, kuna doba fulani hapo hivyo ni but ni cypher. Tulichapa juzi hapo hivyo Clan Music na wasanii wengine hapo wa Deadly. So ita drop Videsa inafaa idrop leo hivi. But audio tushachonga chonga iko rada. Alafu sasa ukikuja kwa Sir Kola mimi mwenyewe kuna ma nini zinakam hapo hivyo kibao. Kuna ma unreleased fulani hapo hivyo napanga nislaidishe manze so nice, but for sai kuna doba fulani inakam inaitwa Sentimental. Yeah, hiyo ndo naweza ambia tu jina.
Nasema ni jina wezi.
Eh?
Sasa waseme inaitwa tu Sentimental.
Speaking kwa hiyo release, hebu tuambie kuna, tukimalizia, tuambie kuna collab ushaifanya na hujai release ama kuna ngoma ushaipiga na hujai release?
Kuna like two songs sijai bado sija release.
Na unaiplania kuirelease ama ili kutoka?
Ama hiyo kidogo pia ilikuwa inaguza gava.
Ilikuwa tu hiyo moja pekee. But yeah, niko na ma unreleased. Ile bado nategea tu time fit yenye nitazisunda.
Bana.
Ni timing tu.
Bana, so imekuwa fiti. So kuna maartist hapa nje bado kama wewe bado. Umeona, wanaweza dai tu msee anaweza wabongesha kiasi awaambie, jue kila mtu ukitoka mahali uko na ile ideas, ndio?
Yeah.
Kuna ule mwenye anaanza hapo hivo, anaweza dai umwambie tu kitu, hivi hivi 1 2, sijui kama unaweza mchapia.
Naweza kuambia tu jitume siku zombo, ujiaminie manze. Creativity yako ndio itakutoa yo pekee, usijicompare na msee. Hakuna msee kaa wewe. So jiaminie tu kadeila, wewe ndo badman.
Sawa sawa. So tukimaliza tunakuanga na ile segment yetu ya mwisho ya kumalizia ya fun, yenye tunaambia guest, tunamwambia maswali, for example hii ama hii, unaweza chagua gani? So tukianzia studio or live performance, unaweza chagua gani kati ya hizo? Studio ama live performance?
Live performance.
Okay. Afrobeat ama gengeton?
I think I'll go with Gengetone.
Gengeton.
Kenya siku zote.
Okay. Kuandika ngoma zako, madoba zako usiku ama ama morning? Usiku ama asubuhi? Asubuhi gani iko fit na anytime?
Anytime. But morning inakuanga mangware wa rada, nakuanga rada mbaya.
Haya, aha. Sema hapo ndo kama mbaya sana. Aha. Fame ama money? Fame or money?
Mi nadai kichele msee.
Nadai kiche.
Fame naeza
Sema ka si ganja tubonge.
Gwala.
kama si gwala hatuwezi banja. We fame sunda tuishi, mi nadai kichele.
Eh? Aya, ingine ya mwisho. Collab with a legend ama international?
Legend definitely.
Okay. Sawa sawa guys, manzee, hii imekuwa ni podcast yetu hapo hivyo. Kumbuka hii podcast is where the youth voice takes the center stage manzee. Na kaa kila siku wenye si waambia, subscribe, share, comment kwa hizi video zetu. Unajua through this podcast yetu at least tunajaribu kueducate the young artists hapo nje manze. Na pia kama wewe ni mnisa hapo hivyo nje na unataka tukuhost kwa hii podcast yetu, comment tu hapo hivyo.
Bana jo, na usisahau kusubscribe, kuna kushare, comment.
Aha.
Alafu kuna ingine inafaa tunawaambia. Inafaa mna stay tuned bana hapa RCM Podcast.
Bana. Ah.
Mambo ni moto moto, si ndio?
Karada, karada simbolo.
Aha. Ah.
Bana jo. So kama kawa, nimekuwa host wenyu Craft Yan, na leo tumekuwa hapa na gumzo na msanii Sir Kola.
Siku zombo.
Yo, kama kawaida. So for now tutafungia hapo. Until next time, subscribe, share, comment. Kaboom.
Wagwan.